Sala gani? Na tukuta bwana anayemdangia bwana mtu na mama mtu anajua, anamwambia mshikilie. Naongea nini? Nimeshaiona hiyo live babu, na ukiendelea na hiyo tabia mimi nakutaja.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na dada yetu hapa. Dadangu wenyewe anamuitaga Mama Havintishi. Hebu nataka ujitambulishe. Mimi napenda sana ile jina lako unavyojitambulisha.
Mama Havintishi aka Mama France.
AKA
Nukta nukta huko mama mjengo.
Wewe.
Sijaiba mume wa mtu mimi.
Unajiamini.
Mwanamke najiamini mjini.
Mama mjengo aliyechangamka.
Kama nimetiwa ndimu. So najiita mtoto wa mjini alafu naiba mume wa mtu. Mtoto wa mjini maisha una. Unajiita piskali unadangia kwa wanaume za watu. Wewe unajua wenzao walianza vipi maisha? Acheni babu, mapiskali yote hapo ndani kwenye mijengo yao. Yaani ukimwona mama mjengo akatulia kwenye ndoa yake kwanza muheshimu. Alafu muamkie kutwa mara tatu.
Waambie watalogwa.
Wanataka kula hao. Lazima amlogwe.
Mnataka kula wewe.
Yaani kulogwa mtalogwa tu mwaka. Hata mwende makanisa gani huko mkaombewe, ila kama hamjabadilisha. Mwingine kabisa mtu anaenda kabisa. Mtu anaenda kabisa kabisa huko aende sijui eti nataka nimnoge mume wa mtu. Hasijue familia yake, hanione mimi tu. Hai, shida gani wewe unajua wenzao walipotokea? Hamna haya. Nimwambia kama nyota zinasumbua hebu nioneni mimi niwaelekeze jinsi ya kuziosha. Maji ya mchele.
Utubonyezee reli.
Nyota mbona zinaosha, unaosha tu sio mpaka uende kwa mganga babu. Kwa mganga ufuate nini? Nyota unajitibia mwenyewe nyumbani. Nafuata vigezo vyako, tunaosha mambo yale.
Tunafanyeje? Maana nimeona kama kuna hii changamoto ya aidha wanaume kutokuridhika au wanawake ni kama wamekuwa wengi, hasa hawa mabinti wadogo wadogo ni kama wamekuwa wengi sana. Ndio maana labda wanashindwa kutulia kwenye ndoa au tumepata mabinti ambao wanatamaa, wanataka mabwana za watu. Tunafanyeje ili? Tunawaonyaje labda?
Kwanza ndio maana nasemaje watakufa mapema. Tena mtakufa mapema kutokana ujue ambacho ukijui ni kitu kimoja. Yaani mtu anajua kabisa kwamba, yani mwingine anakuambia kwamba mume wa mtu mtamu, mume wa mtu analea. Umeona? Kwa hiyo visichana vya sasa hivi hawezi kuchukua vivulana. Umeona?
Sababu havina hela.
Havina hela. Wavulana wenyewe wanataka mama watu wazima. Kwa hiyo wale wasichana sasa wanachofanya wanadanga nini kwa waume zetu sisi? So anajua mtu mzima ana busara zake. Umeona? Kutokana mtu mzima kikili kikili kakupeleka loji huko, hawezi kukuchezea bila kukupa 20 30. Tofautisha na watoto wadogo. Umeona? Shalo umempata Shalo, Shalo anataka yeye ndo humpe. Shalo huyo huyo ana videmu pembeni karibuni 8, alafu ana maisha. Kwa vile sasa njaa zao, mtu utakuta unaingia mkopo huna biashara. Bado hujadangia wanaume zetu. Tena hawa ambao wana marejesho. Hey, ipo siku na nyie dawa yenu inakuja. Yaani mtu ana mkopo alafu hana biashara hata ya sambusa. Niambie hela anapata wapi? Ndio ile mtu katulia na mke wake kila muda njui. Vimeseji njui. Jamani mtalogwa vibaya. Tena mtalogwa vibaya kweli. Mama mijengo imechoka jamani 2023 hii. Hatutaki, yani hatutaki baadaye makasiriko. Na wazazi wenu au na familia zenu. Hatutaki makasiriko kabisa. Kutokana mnavyoingia kwenye himaya za watu, ili mradi mpate mtelemko, sijui mtelemko, sijui kitoga, sijui kitonga. Haya.
Tukiangalia hapo hapo unasema wavulana wa siku hizi hawana hela. Na ni kweli hawana hela. Lakini tangu zamani hata nyinyi wenyewe mpaka mnasema mnazia chini, maana yake nao hawa akina Baba Ventisha walikuwa hawana kitu vile vile.
Aka kwanza watoto wa sasa hivi ndo wanajiendekeza. Wavulana wa sasa hivi, wa zamani hawakuwa kwenye maadili hayo. Hivi wewe zamani ambao unaijua wewe, kwa mimi ambao unajua mimi kidogo wa zamani zamani. Kutokana mimi Nyerere bwana nilimkuta. Sawa eh? Ehe, watoto ambao wengine huko wa Kikwete Kikwete sijui Mkapa, hiyo ndio kidogo inaweza ikasumbua. Kipindi hicho unakuta mvulana lakini ana heshima yake na ana maisha yake. Ujue sasa hivi ongezeko la wasichana ambao wanaodanga ni wengi. Zamani ilikuwa watu utakuta wanajiuza inajulikana Kimboka. Sawa. Ndio watu utasikia kwa waya, kwa waya, kwa waya, kwa waya. Wapi? Kimboka. Lakini hukuti wasichana kwamba vinadanga sijui vinaenda kitambaa cheupe sijui segriti sijui fote fote. Kulikuwa nini na stara yake? Watu waliokuwa wanadanga walikuwa wanajulikana na sehemu zao. Lakini umeona dunia ya leo.
Kwamba hata mume wako akienda pale kweli kawafuata yeye.
Ehe.
Tena mwanaume anatoa miguu yake anaenda hapa kwa waya kabisa Buguruni Kimboka na wapata shilingi 2000 sijui Bukujelo. Umeona mwanaume anawafuata. Sio sasa hivi. Sasa hivi blow hatari, hali ishabadilika sasa hivi. Mwanaume usipotumia akili yako ya kuzaliwa udili na familia yako, familia yako unaona kabisa inaangamia.
Ina maana sasa unataka kuniambia hata hao ambao anaonekana kama hadangi, yani maana yake yeye yupo tu ndani, labda anaonekana bado mwingine yupo bado kwa wazazi. Nato tu ni wale wale wamoja.
Tena sasa bora wale ambao wana majina yao kabisa wapo Buguruni wanajitafutia riziki zao hata za 2000 2. Tena ninachowapendea wale hawana dili ya kumng'ang'ania mumeo. Wale umewapa nani, wamepewa hela yao, wamemaliza show pale pale, mchezo umekwisha. Anakuja mwingine hivyo, yani wale wanahudumia.
Hana hata namba ya simu ya kusumbuana
Hawachukui namba gundwe nini. Sawa, wale wapo nini kikazi zaidi. Sio hawa wa mtaani. Tena hawa wanakaa kwa mama zao. Hey! Hawa hatari. Mtu yupo kwa mamake unaambia baba anatumia kibatani kile kitanyoka, mtoto unaambia ana tambo la 400,000. Kapata wapi? Hana kazi. Anatumia simu kubwa. Nini kinachofuata? Bora wale ambao wenye kazi yao kabisa professional, unajua kabisa huyu ni biashara yake. Lakini hawa wenzangu wa kushinda nyumbani, baadaye unawakuta watoto hapa, vinguo hapa, wapo baa wanadanga. Wenyewe wanakuambia wanaanzia bia moja tu. Hey, zela watu nabeba vintishi huko ndo lishotoka zake Kongo limechoka, anafika pale unaambiwa anakutana na mtu kama vile bado tena. Maana pombe ibilisi. Ndio hiko kitu kinachona. Kwa hiyo sasa hivi wadangaji ni wengi. Tena wadangaji ni wengi sana kuliko inavyozania.
Unaweza ukawaonyaje sasa hawa mabinti?
Mimi naambia,
Labda kama ndo, kwa sababu tukisema hivyo maana ni hata watoto wako ndo tunaendelea huko huko kwamba hata kizazi chako vile vile, kwa sababu nao si watakuwa lika lile lile ambalo la wengine ambao wanafanya hivyo. Tunawaonyaje na wakalisheje chini, wape elimu, wape ushauri?
yaani mimi ninachosema kwanza kwa wazazi, tujitahidi kulea watoto zetu. Wazazi wanatuzalilisha, sawa? Mtoto utakuta anachetuka huko, mtoto anacheza picha za ajabu zinasambaa mtandaoni. Mtoto mdogo huyo, mtoto anafanya mambo makubwa, ukionyeshwa hiyo video unaogopa. Unasema hata mimi mkubwa siwezi kufanya balaa kama hili. Kwa kwanza kikubwa sisi wenyewe wazazi, na vile vile wazazi sio kivile, inawezekana wewe mwanao nyumbani ukamwona mstaarabu lakini akachetuka pembeni. Unajua ipo. Mzazi anajitahidi kumcontrol mtoto, kumbe anachetuka pembeni. Kwa hiyo tunachosema wazazi na majirani, mtoto wa mwenzio kama mtoto wako. Unamwona mtoto wa mwenzio anaenda sehemu mbaya, bora wewe ujulikane mbea. Mimi mwenzenu kwa waganga na kwa umbea nipo vizuri. Nimeenda kwenye misafara yangu naona mtoto wa jirani yangu kaenda guest, umri wake hauruhusu, yupo darasa la 6 la 7. Ai, mimi nakufuata mzazi mwenzangu. Bora huyo mama yake kama muelewa atasema kweli, lakini kama ataniona mimi mshakunaku sijali, lakini nitamwambia bwana, mfundishe mtoto wako, nimemkuta sehemu fulani. Hilo unavyomwambia mzazi wake, kama zina chaji atajua kweli mtoto wangu nini hana mnusuru na hataongea naye vizuri mtoto wake. Umeona? Lakini asilimia kubwa kwa upande mwingine wazazi malezi yao mabovu. Ndio hii ehe. Kwa upande mwingine kuna wazazi ambao design mbili. Kuna mwingine mtoto wake kabisa anafanya vitu vya ajabu na mama anajua. Na mzazi mwingine kabisa mimi nishai kushuhudia hivi live. Ambia mwana, hey, nenda, hey, bwana yule ana hela hatari anatusaidia mwanangu nenda. Umeelewa? Hajui kwamba baadaye kuna madhara gani. Na tukuta bwana anamdangia bwana mtu na mama mtu anajua, anamwambia mshikilie. Hey, kama wewe bwana mtu wewe unaongea nini?
Kuna mpaka wazazi wanaunga mkono.
Maisha hiyo na hiyo live babu. Na ukiendelea na hiyo tabia mimi nakutaja. Ukiendelea na hiyo tabia, mtu unaambia mtoto anatoka huko analeta mipochopocho, mama anafurahia. Tena anaongea kabisa yule bwana mwanzo ule ulikuwa unatembea naye sio bwana si lolote. Mume huyu wa mtu ndo mshikilie. Yule mwanaume wa mtu alikata mawasiliano kama wiki. Mama anambia binti yake unashangaa nini? Fanya mpango nikupeleke sehemu. Washae kuiona? Ila mimi nimeiona kwenye jamii yetu na uswahilini kwetu. Ndo kuna mambo kama hayo. Mama anampeleka mtoto wake kwa mganga ili lile mume wa mtu lirudi lipate kuwahudumia. Kwa ndo maana anasemaje kuna wazazi wa design mbili. Mwingine mzazi anamcontrol mtoto wake, lakini mtoto mwenyewe nini? Kashindikana. Na wazazi wengine hawa wao ni chachu ya watoto zao kufanya mabaya. Ndio maana nikasema tupo wazazi wa design mbili.
Kwa hiyo huu udangaji sasa hivi, kwanza asilimia kubwa wanaidanga sasa hivi watoto wadogo. Watoto wadogo wanadanga hatari. Watoto wadogo kwanza hawataki kufanya kazi. Zamani sisi wazee wetu na wanachoma mandazi, sisi tunatembeza, hatuoni aibu. Tukitoka shule tunawasaidia wazazi wetu kazi. Sio mtoto wa sasa hivi. Mtoto wa sasa hivi mama anaosha vyombo, mama anapika, mtoto anachezea simu.
Lakini mama naye naona sawa.
Ndio maana nimesema kuna wazazi nini wa design mbili. Mzazi mwingine anakubali vile vitu anavyofanya mtoto. Hivi wewe kama mzazi baba, nikwambie tu, umerudi nyumbani, unajua mtoto wako hana simu, unajua kabisa kwamba mwanao hana kazi, pengine mwanafunzi. Wewe unarudi nyumbani unamkuta mtoto wako anatumia simu kubwa, afu umenyamaza kimya. Wewe kama mzazi unashindwa ile kumbana kuuliza simu umepata wapi? Lakini wazazi wa sasa hivi wanafurahia. Watoto wanamiliki mitambo hapa, mama zao anatumia sabatani na mzazi kanyamaza kimya. Mtoto afanyi kazi, sawa, mtoto ni mwanafunzi na ananyamaza. Mtoto anaswapuka tu mtandaoni, mama kalizika. Kwa ndo maana nasemaje, ubovu sasa hivi, yani maadili sasa hivi hakuna. Maadili tuliokuwa sisi enzi hizo tofautishe na sasa hivi. Na miaka inavyozidi kwenda ndo maadili yanazidi kuporomoka. Sijui umenielewa kitu kama hicho. Kwa hiyo sisi wazazi tujitahidi ili ongezeko la watoto kuchetuka ni sisi wenyewe. Mimi nilienda, unaambiwa kuna baa fulani huko wapi, Small Planet sijui, jamani, ile nayo imeandikwa Kiingereza. Na hizo wanaielewa wanywaji. Nimeenda mimi, unaambiwa nilivaa tu suruali ndefu. Nafika kule kwanza nimeogopa hata kukaa. Unasema hivi kuna Mungu? Unasema kuna Mungu hapa, malaika anashuka. Ndugu mtangazaji, watoto wadogo ambao lika mimi kama nilowazaa watoto wadogo kabisa, mama wanavaa nguo, mimi niseme zile chupi za ndani, chupi za ndani zile pale, watoto wadogo ndio wanavaa na wana mibaba ya kwenda
Ya maana.
ya maana. Jitu unakuta baba limevimba ili kitoto kidogo kavaa kichupi hapa. Wa dunia inaenda kasi, dunia inaenda kasi. Ulifikiri Mungu sisi atatuacha? Atatuacha. Ndio maana kila pigo anatuletea. Sawa, Mungu anakasirika. Enzi hizo watoto sasa hivi wanavaa nguo za ajabu, vitovu vinaonekana, baba kabisa anajua shepu ya mtoto wake ilivyo kutokana na mavazi.
Hii hapa tunaenda kumlaumu nani? Kwa sababu tukiangalia viongozi wa dini wapo wanakemea na dini zimeongezeka. Wazazi ndio hivi mnazidi kukemea. Walimu nao wanajitahidi mpaka wanapiga watoto wenu fimbo, mpaka wengine watoto wenu wanazimia, yani kwa jinsi tu kwamba tuonye hiki kizazi.
Sasa mimi ninachosemaje,
Serikali ndo kabisa inakemea kila siku uovu. Ni nani hapa anakosa sasa hapa sehemu hiyo
basi hiyo serikali nahisi haiendi kukemea kwenye mabaa, sijui kwa ndo siku.
Wanakemea, kila mtu anakemea. Hata haya sawa, haendi kwenye mabara, lakini si wazazi nao wana watoto wao.
Ndio maana tunarudi pale pale.
Watoto wao ni unakuta wazazi wao ni watu wa dini. Watoto wao viongozi wale wa dini wameshawaonya ili kila kitu. Haya wakusali nao wanasali, lakini bado hapo tunakosea.
Ndio maana nimesemaje, swala kubwa linakuja kwa mzazi, kutokana na serikali hawezi kuja akwambie atoke polisi kituo fulani aseme mama, naomba mwanao mwambie avae dela. Hiyo bwana, tusilaumu serikali. Serikali imekaa sisi kwa ajili ya kutulinda sisi, usalama na mali zetu. Na makosa ambayo haya mengine makubwa makubwa, huko mtu kabakwa, mtu huko sijui kapigwa jiwe, mtu sijui kakatwa roho, sijui kavunjwa shingo. Serikali, polisi hawezi kuja kukulelea mtoto wako, isipokuwa tu wamelikuta huko limedanga kitambaa, limerudi usiku uchi, unalikuta kwenye defender kituoni.
Uzurulaji.
Uzurulaji na nguo lovaa mtoto hakika ilizishingwe. Awe mimi hata wakinikuta saa 6 nimevaa dela ili maskini ya Mungu. Sasa hata watajifikiria jinsi ya kumkamata. Mama watu wanakosa gani? Pengine nimeenda kwenye biashara zangu ndo narudi. Lakini mavazi yako ndo wale inawatia hofu. Mtoto hakika umevaa nusu uchi jamani, hivi kweli? Jamani, kosa linarudi pale pale kwa sisi wazazi. Namba samaki mkunja angali mbichi. Akishakauka ukimkunja anavunjika.
Mambo mazito kweli kweli.
Lakini mzazi kabisa anafurahia. Tena mimi.
Lakini walimwengu na nyinyi mnachachamando sasa, vikija kwenye ndoa zenu mnaviroga.
Ndio maana unaambiwa asiyefunzwa na mama afunzwa na ulimwengu. Na kama wewe mama mtu umeshindwa kufunza kizazi chako, sisi tunakufundishia kulungwa.
Bure tu.
Bure free bot, utumie hata gharama. Mwanao kaja kwako huko na malazi yake asoisha, Maana sasa hivi unapigwa ukimwi mpaka hata ule wa kienyeji.
We.
Kasirika wakienda kanisani ndo wale unasikia nilikuwa na ukimwi mtumishi, nimepona. Haleluya. Kumbe ule wa nguvu wa kiza, nguvu za kiza lazima upone bwana. Ukienda kuombewa unapona. Sio ule wenyewe wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi kuna milogo mingi. Mtu unashangaa anazidi kukauka tu. Ushaiba mume wa mtu. Tena unakanywa na vitoto vya sasa hivi vinajeuri bwana. Kaniona mdogo mdogo. Tena kama Zuchu ndo anawapoteza hii. Kani sijui nini, nikupe taarifa mwenzangu, sijui kwangu kapenda laini laini.
Mke mwenzangu.
Kapenda nini sijui.
Sijui.
Kapenda sijui mtoto laini laini. Haya. Huyu anawaponza mwenzenu ana maisha yake huko, hata mjawahi kuonana naye. Mnakuja mnatujibu sisi mama mijengo. Kumbe mimi nimekomaa. Haya ngoja. Mnakuja kupata shida na wazazi wenu. Mzazi tena pale hivyo, wewe mzazi mwenye akili yako kabisa, tena wewe mama wewe ambaye unamwambia mume mwanao kabisa kwamba aende akamloge mume wa mtu ili upate kula, wewe mama utakufa vibaya na huyo mtoto wako utamuguza vibaya sana.
Kama tumeacha yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.